Baby, ehe. Habari za hapa nyumbani?
Safi za kazi mume wangu.
Aisee, za kazi ni bomba.
Pole na uchovu.
Nimefanya kazi haraka haraka ili nikuwahi mpenzi wangu. Mke wangu, my love.
Mm?
Eh? Kwenye mkoba ambao umenipokea umeona nilichokuletea sana?
Ah, sijaangalia bado, sijapekua bado mume wangu.
Kuna zawadi nimekuletea.
Eh? Ile ile ya kwangu unaoipenda.
Nimekuletea unapopata unapopata
Ah, nashukuru sana mume wangu. Asante sana.
Eh, umeandaa chakula gani ndani?
Ah, nimeandaa wali, nikaandaa na maharage kidogo na mboga za majani.
Tena ngoja. Tena ngoja. Natakiwa tule kuku. Tule kuku.
Unajuaje mume wangu mimi na hamnayo kweli hiyo kuku?
Sasa tena leo weekend. Itakuwa kwenye begi kule ndani basi. Uje ukachukue mwenyewe.
Basi nitaenda kuchukua. Mume wangu mimi ngoja nikapange pange nguo mara moja huko chumbani.
Sawa kabisa. Mke wangu sikiliza. Tangia tufunge ndoa hata miezi 7 haijaisha. Ndoa yenyewe bado changa hii. Hivi kukaa na mimi unafikiriaje? Mimi nimekuoa nipunguze upweke. Lakini leo hiyo tunaambiwa kapange nguo. Jana nilikuja ukaniambia unakwenda kufua. Haya, juzi ndio ukaanza kuosha vyombo. Leo tena unaniambia ukapange nguo. Kwani usingepanga nguo muda ambao mimi sijafika? Ah, mambo mengine na wewe unaboa bwana.
Mume wangu, hizo ni kazi za mama wa nyumbani. Nina kazi nyingi mume wangu, eh? Hebu tulia, naenda kupanga.
Kumbuka wewe ndio faraja yangu unaporudi nyumbani.
Sawa, naenda kupanga nguo, narudi mara moja mume wangu, sichelewi mume wangu.
Eh? Ah.
Tulia, nakuja sasa hivi.
Lakini utambui kwamba mimi ninapopata stress kuleta kazini wewe ndio kuniliwaza. Wewe ndio
Sawa baba, nakuja sasa hivi, sichelewi.
Balaa gani hili? Huu ni ushenzi. Nimeona kwamba sasa upweke ulikuwa umeshanizidia, nikaona ngoja nioe, pengine nitapunguza upweke. Lakini kumbe ndio mambo yale yale. Kuna haja gani sasa ya kuwa na ndoa? Hii ni ushenzi tu yani. Mwanamke mwenyewe umejitahidi. Au kwa kuwa tunachukua wanawake wazuri wazuri hawa ndio maana inakuwa hivi. Tabu tu. Ndio maana rafiki yangu Johnson alikataa kuoa wanawake wazuri. Tena ngoja. Nichukue simu yake. He. Zena!
Abe.
Zena!
Abe mume wangu.
Haraka.
Eh, vipi jamani?
Haya, niambie.
Kulikoni?
Niambie za mwezi ni 40.
Mhm.
Ehe. Huyu uliyemtumia message unamuita mpenzi wangu. Tena umemsave kwenye simu yako ni nani huyu? Eh?
Neno mpenzi mume wangu, mbona ni jambo la kawaida, neno la kawaida? Kwani kuna tatizo gani kumuita mtu mpenzi?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Mimi sio mtoto mjinga. Sio mtoto mdogo. Unawezaje kumwambia mtu mpenzi wako? Hivi padri unaweza ukamuita mpenzi au mchungaji unaweza ukamuita mpenzi? Eh? Acha mambo yako ya kipumbavu. Yaani niambie, askofu unaweza kumuita mpenzi? Eh?
Askofu naweza nikamuita mpenzi. Sijawahi kumuita mpenzi, lakini naweza nikamuita mpenzi kwa sababu hilo jina halina madhara mume wangu. Ni jambo la kawaida na ni jina la kawaida.
Sikiliza, acha ushenzi na upumbavu na ujinga. Unajua maana ya mpenzi wewe? Unajua maana ya mpenzi?
Najua maana ya mpenzi ni mtu yoyote asiyekuwa adui yako, unaweza ukamuita mpenzi. Kwani kuna nini neno mpenzi?
Sikiliza, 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 sikiliza Zena, nikwambie my wife, upumbavu wewe usiyekuwa na akili. Eh? Maana ya mpenzi ni kama ifuatavyo. Nisikilize kwa makini.
Nakusikiliza.
M, mtu, sawa? P, pekee. E, endapo. N, nataka. Z, zinaa. Kwa hiyo mpenzi endapo nataka zinaa. Kwa hiyo wewe ulikuwa unataka ufanye mapenzi na fundi bomba. Eh? Eh?
Mimi mume wangu
Unafanya mapenzi na fundi bomba?
nasikia raha kuitwa mpenzi. Zamani ulikuwa unaniita mpenzi, ukaja ukaacha kuniita mpenzi. Nikaona fundi bomba ananiita mpenzi, kabidi nipe sapoti ya kuniita mpenzi. Eh?
My God.
Mimi nasikia raha kuitwa mpenzi, wewe umeshindwa kuniita mpenzi. Eh?
Ina maana unaonyesha tayari ushamvulia.
Kwa kweli nishalala naye mume wangu na kweli ananifikisha kileleni. Wewe umeshindwa kunifikisha kileleni.
Umejuaje? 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 Kumbuka kati nakuwa mimi wewe si nikutabika. Eh? Sasa unavyoniambia kwamba naweza kufikisha kwa sababu gani?
Ah, kalakabako bwana, wewe huwezi bwana kazi.
Ai!
Eh? Umeshindwa kunifikisha kileleni. Shauri yako, kala kama unakufa kufa. Ah.